Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe, leo ni siku yetu ya baraza la halmashauri kujadili taarifa za robo ya pili. Lakini kabla tujakaa kwa maelekezo ya mwenyekiti, nimesema kwa sababu tupo kwenye jengo jipya hivi, tuna maelekezo ya kutunza mazingira. Kwa hiyo tukaona, akanielekeza kwamba hebu tufanye zoezi hili kwanza leo, tufanye zoezi kidogo la usafi, lakini pamoja na upandaji miti na kuhifadhi tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, agizo lako hilo tumelitekeleza, tumejiandaa. Kwa hiyo nimuombe mkuu wa idara ya mazingira na maliasili atupitishe kidogo kazi ambayo tunafanya leo, tufanye kazi hiyo kabla tujaenda kwenye baraza. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkurugenzi, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti pia, sambamba na hayo yote ambayo ametanguliza kusema mkurugenzi, leo ni siku ya baraza, lakini pia tuna maeneo ya upandaji miti kidogo katika maeneo yote makao makuu sambamba na usafi wa mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba nikusomee kidogo kwa taarifa kafupi ambapo tunaenda kutekeleza zoezi hili la upandaji miti. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yetu ya Msalala ni kati ya halmashauri sita zinazopatikana ndani ya mkoa wa Shinyanga, ambapo shughuli kuu za kiuchumi zinazofanyika ni uchimbaji wa madini ya dhahabu na kilimo na ufugaji. Shughuli za kiuchumi zinazoendelea kufanyika zimekuwa zikiathiri mazingira kutokana na utegemezi wake mkubwa kwenye mazao ya misitu. Halmashauri ya Msalala imeendelea kutekeleza zoezi la upandaji miti kila mwaka katika vipindi vya mvua za vuli, masika kwenye maeneo mbalimbali kwa kushirikiana na taasisi za serikali TFS Kahama, taasisi binafsi, makanisa na misikiti, wadau wa mazingira, Life Securing and Life Service Organization na Ajise Company, watu binafsi maana yake kaya, vikundi vya mazingira, Segese Agroforest, ili kurejesha uoto uliopotea kutokana na shughuli za kibinadamu. Kwa kuzingatia sheria za uhifadhi wa mazingira pamoja na maagizo ya makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ya tarehe 19 mwezi wa 10 na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 vimeeleza kuwa kila halmashauri iwe na mikakati endelevu kuhakikisha zinatekeleza zoezi zima la upandaji wa miti na utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka 2023, jumla ya miche ya miti 1,777,956 aina mbalimbali zimepandwa katika vipindi vya mvua za vuli na masika kwenye maeneo ya shule za msingi, sekondari, taasisi za serikali binafsi, mashamba ya watu binafsi, vyanzo vya maji, kaya na mashamba, vikundi vinajihusisha na masuala ya mazingira, ambapo jumla ya miti 1,240,494 ilipona, ambao ni sawa na asilimia 69.7. Aidha, katika kipindi cha msimu wa mvua za vuli na masika Novemba 23 hadi Aprili 24, halmashauri inaendelea na utekelezaji wa zoezi la upandaji miti ambapo hadi kufikia mwezi Disemba 2023 jumla ya miti 121,419 imepandwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto ambazo pia tunakabiliana nazo, lakini pia kuna mikakati yake. Changamoto mojawapo ni kutokuwa na kitalu cha kudumu kwa ajili ya uzalishaji wa miche ya miti. Lakini pia ni mabadiliko ya hali ya hewa na uharibifu wa miti iliyopandwa na kusababishwa na wanyama wafugao. Katika mikakati hiyo ya kuweza kujidhatiti, tunaishukuru ofisi ya mkurugenzi mtendaji kwa kuliona hilo, na so far ametupatia shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuanzisha kitalu cha miche ya miti. Na sambamba na hilo pia tumeendelea kutoa elimu kwa wale wadau wote pamoja na maeneo ya shule za msingi na shule za sekondari na watu binafsi kwa ajili ya kujimarisha zaidi kwenye kutunza miche ya miti inayopandwa na kujimarisha katika kupanda wa miti. Sambamba na hilo pia kwa ajili ya rasilimali watu tumeomba ofisi ya mhasibu kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi iendelee kutuongezea watu ili kuweza kukimbizana na hali ya hewa pamoja na upandaji miti katika maeneo yetu. Naomba kuwasilisha.
Ndugu waheshimiwa madiwani, mkurugenzi na timu yako pamoja na wadau mbalimbali na mtu kutoka TSF wa misitu, niseme tu kwamba swala la mazingira, upandaji miti kwa sisi kama halmashauri ni swala endelevu na tumeshaanza. Kama ilivyosema msoma taarifa pale, tumeanza baadhi ya sehemu ya ndani ya halmashauri ya Msalala kuna maeneo tumepita ya shule, sekondari, taasisi za umma, upandaji unaendelea. Kwa hiyo kwa siku ya leo tukiwa na baraza la halmashauri tukaona hata makao makuu ya ofisi lazima tupande miti ili kurudisha uoto kulingana na tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi. Kimsingi wadau, mimi niseme tu kwamba hili swala la upandaji ni endelevu, na nikushukuru sana mkurugenzi kwa kuliona hili na umeanza muda mrefu sasa hivi kama ni mwezi na zoezi inaendelea, upandaji unaendelea sehemu mbalimbali za halmashauri ya Msalala. Kwa mimi nikushukuru sana mkurugenzi na timu yako na wadau, mjue hilo kwamba Msalala neno la upandaji miti sio igizo, Ni endelevu, ni kutekeleza matakwa ya serikali yetu ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Nawashukuru sana, tuko tayari kuanza na zoezi lile.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.